Na mtazamaji, kwa mwaka wa pili mtawalia, wakazi jijini Nairobi wamelazimika kuadhimisha sherehe za Pasaka wakiwa nyumbani. Sherehe hizo zinazoandaliwa kuadhimisha kuteswa na hatimaye kusulubiwa kwa Yesu Kristo huko Jerusalemu yapata miaka 2000 ziliadhimishwa huku makanisa mbalimbali yakiwa yamefungwa kutokana na janga la COVID-19.
Ni jinsi hali ilivyokuwa jijini Nairobi, huku makanisa mengi yakisalia kufungwa kutokana na kanuni za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Kwenye kanisa la Holy Family Basilica ni waumini wachache pekee ndio waliojitokeza kwa maombi nje ya kanisa hilo.
Ndio maana nimekuja hapa kwa kiasi tu kufanya maombi maalum. Leo ni siku maalum, siku Ijumaa Kuu, hasa kwa waumini wa Katoliki ambao hukusanyika. Kwa kawaida, iwapo hakungekuwa na korona ama hakungekuwa na kafyu, unagundua kwamba wengi wangekuwa wanatembea njiani kama kwa kuadhimisha njia ya msalaba.
Ni nyumba ya Mungu. Nikisimama pale kwa mlango ni kama niko ndani. Hivyo nikifika pale mimi nimefika ndani.
Kwenye kanisa la All Saints Cathedral, ibada iliongozwa kupitia mtandao wa Facebook pamoja na YouTube.
Also, COVID has taught the church is we can serve everyone. And I think even in the post-COVID time, I think we have launched a platform where we will continue to serve people locally, nationally, but also internationally. That today we've learned you don't need to meet here physically.
Huko Nakuru, hali kwenye makanisa ambayo kwa kawaida huadhimisha sherehe za Pasaka hayakuwa na shughuli zozote.
Wachungaji ambao tuna uwezo wa kuweka ibada yetu katika online, tunahisi ya kwamba tumefinyika kabisa.
Katika kaunti ya Migori, maadhimisho ya sherehe hizo kwenye kanisa la St. Joseph's ilihudhuriwa na watu wachache pekee.
The turn up has been too low because of fear of some of our Christians.
Na katika kaunti ya Embu, ni waumini wachache pekee ndio waliohudhuria maombi. Hii ni Pasaka ya pili tangu kuzuka kwa ugonjwa wa korona hapa nchini, huku kanisa zikisalia kufungwa kama uonavyo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka hapa All Saints Cathedral, mie ni Ruth Wamboi.